Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninawasalimu sana. Ninawakaribisha tena katika kipindi hiki cha somo la ujasiriamali. Lakini kama ilivyo ada, natamani niwatumie salamu nyumbani. Nyumbani nawakumbuka, nawaombea na najua jinsi mnavyotuombea, na nimeamua niwape zawadi hii. Valina winomi vawowe vahohove ndiwene valanyamaswa mbepali mbepali valina winomi vawowe vadagine ninzala ya ugolofu valina winomi vawowe vahohove ndiwene valanyamaswa mbepali mbepali valina winomi vawowe vadagine ninzala ya ugolofu. Namuona mwinjilisti anataka kutafsiri, na mimi nimesema nilikuwa natuma salamu.
Mwalimu amenena kwa lugha. Sasa unatuacha kwenye mataa mwalimu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Haleluya.
Ndio tafsiri yake. Karibuni sana katika somo la jioni ya leo. Siku hii ya leo tutatengeneza bidhaa nyingine tena, na bidhaa hii ni mafuta ya kiume. Haleluya. Wanaume, tupungiane mikono. Saa ya wokovu wetu, karibuni sana. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba wanaume leo muulize maswali. Ila mkiniuliza maswali ya kinabii najibu kinabii. Haleluya. Nami leo nina unabii hapa. Atakayeweza kufumbua fumbo hili litamsaidia sana. Juu ya makopo yangu nimeweka aina fulani ya matunda. Haya matunda niliyoweka ni somo. Kaka Moshi kule Iringa nakusalimia sana. Yale matunda ulioniletea yako mezani sasa yanafanya kazi. Kwa hiyo wanaume, tunapoendelea kujifunza somo hili, tuwe tunaiangalia hata hii meza. Haleluya. Kama kawaida ninabandika ile nta ambayo nishaimwagia asali kwa ajili ya kuanza kazi yetu. Nta inatumika kwa aina zote za mafuta. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Na pia ninabandika mafuta. Bado tuna mwendelezo wa yale mafuta. Eneo hili hatuna mafuta mengine. Kwa hiyo tutatumia mafuta haya haya ya mmea wa alizeti tu. Baada ya hapo tutabadilisha matumizi. Nilisema jana tunapima ratio. Hiki kikombe ndio mwongozo wetu.
Jamani, ratio yetu ni 1:4. Inaeleweka, si ndio eh? Kikombe kimoja cha mafuta ya alizeti ambayo yanayotumika kama malighafi, lakini pia itatumika inta kikombe kimoja, si ndio mwalimu?
Kuna maswali hapa yanaulizwa, hapo anauliza wanawake. Vikombe vinne. Leo nimeweka vikombe hivi vinne. Kwa hiyo nitaweka nta kikombe kimoja.
Kimoja.
Nitaweka nta kikombe kimoja. Moto mdogo.
Hii ndio raha ya kufanyia kazi katika maeneo kama haya. Safi kabisa. Tuko mbashara hapa, na hapo tumetenga mafuta vikombe vyetu vinne. Pale tumetenga nta ambayo tuliimwagia asali kidogo, na nilisema asali ndicho kitunzio cha mafuta yetu yasifanye nini jamani?
Yasiharibike.
Yasiharibike. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo, hapa mezani kuna aina ya mitishamba. Na hii mitishamba tunayoitumia ni zile dawa ambazo tunatumia kwa ajili ya wanaume, kuwaondolea uchovu, kuondoa maumivu na mambo kadha wa kadha, kadha wa kadha kwa wanaume peke yao. Na haya mafuta ya kiume mwanamke hatakiwi kutumia kabisa. Sisi utaona mwanaume ananiuliza kwa nini? Kwa sababu ni mafuta ya kiume. Haleluya.
Amina.
Kama una maswali zaidi kwa nini, tuonane Chemba Koti. Sisi huwa tunakuwa huko na nani, lakini mafuta ya kiume mwanamke hatumii. Na tutakapotengeneza hapa mafuta ya kike, mwanaume hatofanya nini?
Hatatumia.
Hatatumia. Ila tuna mafuta ya family. Tukitengeneza mafuta ya family hayo tunaweka mezani. Mtoto anatumia, mtu mzima anatumia, kila kitu hayo tuna share wote. Haleluya.
Amina.
Jamani, nimewamisi sana. Nimemisi Amina sana kwenye hivi viwanja.
Amina.
Kwa hiyo humu kwenye haya mafuta ya kiume nitaweka dawa aina mbili. Ningetamani kuzitaja lakini nazifahamu tu kwa majina ya Kihehe. Kwa hiyo kwa Kiswahili sizifahamu. Kwa hiyo kama mtataka nitaje kwa Kihehe mseme. Wahehe mnipungie mkono ili muweze kunisaidia kutafsiri. Asante sana. Haya hapa yanaitwa manyimbili. Mama utatafsiri. Naam. Kuna mhehe hapo? Asimame aje hapa. Ezra, nakupungia tu mkono rafiki yangu. Hii ni miti inaota kando kando ya maji, lakini huwa inaota katika muonekano wa aina mbili. Lenye majani ni linaitwa jike, ambalo halina majani, lenye toka linaota linaota tu likiwa na kofia yake. Hilo linaitwa jogoo. Kwa hiyo hii ndio miti yake ambayo huwa tunatumia kuondolea maumivu kwa wanaume, kuwatibia baadhi ya maradhi. Ndio majani ambayo tutayatumia leo.
Amina.
Tutatumia majani yake pamoja na mizizi yake. Jamani, mafuta yetu yako tayari. Kwa hiyo tunaanza mchanganyiko. Nimuombe mwanaume mmoja mezani tafadhali. Leo wanaume ndio mtakao tengeneza haya mafuta yenu.
Koroga.
Karibu sana jikoni. Jamani, aliyekuja leo ni rafiki yangu sana. Anaitwa Mabirika. Sijui ni haya haya ya kawaida au ni mabirika mengine, mimi sijui. Labda kwa sababu mwongozo nishakupatia. Unafikiri humu tunaweka nta kiasi gani? Weka kikombe kimoja. Chap chap. Inaweza isitoshe. Haitoshi. Yeyusha tena. Bado kidogo, ngoja tujaze. Kwa hiyo hapo ninaona tayari. Kama kuna mwanaume mwingine anayejisikia kufanya kazi pamoja na sisi aje, au nakoroga mwenyewe. Jamani, kama kuna mwingine anayehitaji kuwa karibu na hili jambo anaweza kasogea hapa. Karibu sana mgeni wangu. Karibu sana. Mfumo wetu wa kukoroga, tunakoroga kwa upande mmoja.
Kama unapeleka upande huu kutakuwa ni huku, kama unaweza ukaweka baba, unaweza ukaweka hiyo itaganda. Kwa hiyo asante sana. Inaonyesha hapo mafuta bado hayajachemka vilivyo. Kwa hiyo karibu uweze kuanza kuyakoroga. Sijui unapenda kupeleka upande huu au huku. Karibu. Yoyote tu, hata mmoja atashikilia sufuria, maana hili jiko sina imani nalo sana. Kwa hiyo tunaona mchanganyiko wetu umeshaanza. Haya ni mafuta ya kiume. Kama kuna swali mpaka hapo, ninaomba muweze kuniuliza. Swali la kwanza. Asante sana. Mchanganyiko wake, hii dawa iweze kukaa vizuri, wimbi linaanzia hapo katikati. Ongeza kidogo, ongeza kidogo. Linaanzia hapo katikati. Kwa hiyo ukilivuruga, sehemu zingine zinaweza zikapata dawa na sehemu zingine zinaweza zisipate. Umenielewa? Hapo katikati ukikoroga, kuna wimbi linaanza kwa ajili ya kuchanganya. Kwa hiyo mchanganyiko wake unaingia vizuri. Ukikoroga kwenda huku kwenda huku, dawa inajikusanya mahali pamoja. Haiwi katika mchanganyiko mzuri. Asante sana.
Tuwakumbushe wasikilizaji wetu, mwalimu umesema unachanganya na mti unaoitwa manyimbili, si ndio eh?
Kweli umekariri. Ni huo ndio ninaochanganya. Kule Iringa huko wa kutosha sana na unaeleweka sana matumizi yake. Haleluya. Sijui huko Kandaziwa mnauitaje? Ongeza baadaye.
Baadaye tutakusikiliza baadaye.
Antoni, ongeza hiyo ncha. Basi. Hapa. Asante sana. Ninapoona pale jikoni pako tayari kwa ajili ya kuweza kuweka ile dawa yetu. Hii dawa yenyewe inabidi iwe katika kipimo kabisa. Kuna dawa moja inatakiwa iive vizuri na nyingine itawekwa mafuta yanapokaribia kupoa kwa ajili ya nguvu yake. Kwa hiyo nitaanza na hii hapa kwa ajili ya kuiweka. Hii naiweka ikiwa pale kwenye moto. Asante kaka, ni kijiko kimoja. Asante sana. Toni basi. Kijai kabisa. Weka umo ukamimine kule. Yes. Inatosha.
Mwalimu, labda kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji, maana mti una sehemu, kuna mizizi kama ulivyosema, kuna gome, kuna majani na kuna dawa za aina mbili hapa. Tunayoweka ya kwanza ni ipi?
Mizizi.
Ni mizizi.
Na tunaweka pale iive ili kupunguza nguvu yake kidogo.
Jamani, tunasikia si ndio eh?
Kwa hiyo hiyo tutaiweka umo kwenye moto, na naomba mkorogaji ujitahidi hiyo yote ichanganyike ikiwa hapo ili tuweze kuipua kwa ajili ya kuanza kupooza. Jamani, mimi nina hamu sana, huwa nafurahia sana nikifanya hii kazi. Kwa kweli nina miaka mingi sana. Mume wangu alishasahau kabisa kwamba kuna mafuta yako madukani. Ameonja uzuri wa mafuta haya na ni balozi mzuri sana. Haleluya.
Amina.
Wale ambao wanataka kujua uzuri wa mafuta haya kutoka kwa Mzee Kikoti, na watajia namba, ofa ya bure, muweze kujifunza zaidi wanaume kwamba kuna nini, ili msiniulize sana maswali. 0766 41 25 54. Ni mdau mzuri, ana zaidi ya miaka 7 akiwa na matumizi ya mafuta haya. Lakini pia familia yangu na wananchi wengi ambao wamekuwa wakijumuika pamoja nasi, hasa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, wanapenda sana kutumia bidhaa hii. Haleluya jamani.
Amina.
Lakini nawaalika sana kwamba ni rahisi kuitengeneza na inafaa sana kwa afya ya wanaume. Hebu jaribu nyumbani kwako uonje. Haleluya jamani.
Amina.
Kuna watu hapa tayari. Sasa hiyo bidhaa sisi tunaipataje? Hiyo bidhaa tutaipataje? Hasa hii ya kuweka. Wenye swali kama hilo moyoni labda. Kumbe hamkuwa na swali hilo, haina shida. Uko wapi huo mkono ambao sijauona jamani? Asante. Baba asante sana. Mama we subiri, utauliza bidhaa ya kike.
Kwa ajili ya baba.
Mimi leo nilikuwa na shida na wanaume walioko hapa. Baba wewe tutaonana private.
Amenyanyua mkono.
Nilifikiri ni hitaji la mkutano. Naomba tuipue.
Inawezekana amenyanyua mkono kwa faida ya baba.
Na mimi nimemuona kwa faida yake, tutaonana na wala siwezi kumwangusha. Na nitakupa pia ya kuanzia kufanya mazoezi. Unasuka. Yes. Punguza kidogo sana. Bas. Asante sana. Ninaomba mwanaume ambaye anajua vizuri harufu za manukato ambazo wanaume wanazipenda aje hapa. Koroga. Mabirika amesema yeye yuko tayari kuchagua manukato ambayo wanaume watasema kweli hii bidhaa ni ya kwetu. Jamani, leo mnachaguliwa manukato na Mr. Mabirika. Bado nasisitiza kuna tunda hapa mezani. Labda unaweza kutueleza kwa nini umechagua hii?
Hii inanukia vizuri sana, iko vizuri. Yaani mi nakuwaga na allergy na harufu mbaya mbaya, lakini iko vizuri.
Jamani, hata mumpe tu amina na yeye naye jamani.
Amina.
Anapenda vitu vizuri. Anasema miongoni mwa vitu vizuri hiki nacho kizuri. Na si nilikupa ahadi yangu. Kwa hiyo hiyo ndo umeelekeza. Sawa sawa. Huyu bwana ana ahadi ya kumtengenezea perfume. Kwa hiyo amesema anataka iwe hii. Asante baba, endelea. Hapa tunayapooza haya mafuta. Tumeamua kuyalazimisha kupooza kwa ajili ya muda wetu. Kwa hiyo hii dishi lina maji tu ya kawaida ya bombani, maji ya baridi. Kwa hiyo tumeweka ili yatusaidie kupooza. Kuna swali jamani wakati tunaendelea kupooza mafuta? Kuna swali lolote? Karibu.
Naam, swali langu ni kwamba kwenye viambata tumetumia mafuta ya alizeti. Je, tunaweza kutumia mafuta gani tofauti nayo?
Asante sana. Tunaweza tukatumia mafuta yoyote ya mimea. Kuna mafuta ya mise, Kuna mafuta ya mawese. Mise ni kiini cha mawese. Tunaweza tukatumia mawese, tunaweza tukatumia mise, tunaweza tukatumia mafuta ya karanga, mafuta ya tetere, mafuta ya nyonyo, mafuta ya mzeituni, ili mradi mafuta yoyote yawe ya nini? Ya mimea. Angalizo, leo wauzaji wa mafuta ya alizeti wanajitahidi sana kuchanganya na mafuta ya nguruwe na mafuta ya korie na mafuta kadha wa kadha. Kwa hiyo jitahidi kusogea mahali ambapo yanachujwa mafuta. Chukua mafuta kutoka mashineni, usiaminishwe na rangi. Asante. Mama, karibu. Ni majani. Yaani ni majani yanakuwa bondeni. Naam. Swali zuri ajabu sana. Kwa kweli. Anauliza kwani mbadala wayo majani hakuna? Mimi siwezi kujua mbadala wake halisi mpaka tuupate kwa zile dawa ambazo zinaweza zikafanya vizuri kwa matumizi ya akina baba. Kwa hiyo mimi hii ninayokuambia ni ile ambayo ninaitumia hata sasa. Hiyo hapo watu wanaendelea kuitumia katika viwanja hivi, na tutatengenezea mafuta. Nitaka kusema kitu sasa, naona kwamba sielewi vizuri, ila haya majani mimi nayafahamu. Jamani, Iringa, Mbeya ni mengi sana. Ni mengi sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema Bwana Mabirika ni kuhakikisha labda tuombe watutumie picha muweze kuyaona. Jamani, ni majani common sana. Sawa jamani?
Naam.
Si nimewambia kwa Kiswahili siyajui. Mimi mwenyewe mzungwa, kwa hiyo Kiswahili ni nani sana. Kwenye majani sio wangekuwa wasomi hawa wana biolojia, hivi somo gani inayotumika?
Tutatafuta kwenye kwa wataalamu wa mimea.
Tafuteni kwa wataalamu wa mimea. Mafuta yameshapoa haya, na kwa sababu ya muda Bwana Mabirika, tuweke ile robo tatu ya kijiko pale cha majani. Hiki hapa. Hii hapa, hii hapa baba yangu, hii hapa. Kijiko hiki hapa hiki. Weka. Endelea baba. Tunapima kisomi. Fanya hivi. Itakuwa karibu kizima, kwa hiyo tunapunguza kidogo. Hapo ni sahihi. Anaweka yale majani ambayo nimekuambia sio majani, lenyewe likizaliwa huwa halina jani, linazaliwa kama baba, lina ndevu tu. Kwa hiyo yale ndio tunaita majani yake.
Sasa dokta, mimea iliyo mumo ni ya asili. Sasa kwa nini tumepaki kwa package za kitaalamu zaidi?
Jamani, huyu bwana anasema vitu tulivyoweka humu ni vitu vya asili. Mbona tumeviweka kwenye package ya kitaalamu? Nataka niwaambie vitu vya Mungu vina heshima kuliko vitu vya wanadamu. Haleluya.
Amina.
Yaani uumbaji wa Mungu una thamani kubwa. Mimi naiheshimu hii mimea kuliko kitu cha ajabu. Yaani hata nikifika kuichuma huwa namshukuru Mungu pale. Ninamuomba Mungu.
Kwamba Mungu asante kwa sababu ya zawadi nzuri ya mimea. Kwa hiyo kile kinukishio sasa ni wakati ambao tunaweza tukakiweka. Sasa hiki Bwana Mabirika inabidi nipime mimi. Na wewe utaridhika mpaka utakaporidhika kwamba naona iko kitu sahihi, maana wewe una allergy. Umeridhika? Unaona hiyo harufu? Sawa. Kama imekuvutia ni sahihi. Kwa vile muda wetu unaelekea ukingoni, wakati tunaendelea tutapaki chupa moja tu, huku ni wakiwaagiza sana. Haleluya. Uliwahi kula hili tunda toka uumbaji? Hapana, hiyo sio nyanya chungu, ni tunda kabisa. Ni tunda kabisa. Kwa ajili tu tumetoka kula, sio muda tungelikula hapa, lakini tutavuruga utaratibu wa uyeyushaji wa chakula. Kwa hiyo baadaye tutalionja. Alafu ukiwa peke yako uniulize kwa nini niliweka hapa. Asante. Naomba tutapaki chupa moja ili watazamaji waweze kuona. Watazamaji wetu waweze kuona mafuta haya yako tayari kuganda kabisa, lakini bado yanamalizikia. Mabirika lazima atalalamika, mbona nimeona dawa nyingi imekuja. Asante sana. Kwa hiyo hapa ninapaki chupa moja kwa ajili ya watazamaji, wakati hayo mengine yanaendelea kupoa. Kama kuna mwanaume yoyote anayetamani kuonja haya mafuta na anataka kujipaka angalau hapa kiwanjani na yeye, basi mafuta yako tayari, tunaweza tukayatumia. Mafuta yako tayari kabisa kwa ajili ya matumizi. Jamani, mtu akifanya kazi njema huwa anapewa tuzo. Kuna mwanaume fulani ajiandae hapo kwamba Makikoti, mimi nakubariki hayo mafuta. Angalau chupa ya kwanza. Jamani, hapa kuna mtoto wangu wa kiume huyu, hayo wa kwanza yeye. Antoni, hebu jaribu wewe kujipaka haya mafuta. Kwa hiyo jamani, hii chupa sasa alikuwa anataka kusikiliza. Natamanisha. Amina baba. Kwa hiyo kinachofuata kwenye haya mafuta, ninaweka utambulisho wangu kama ilivyo kawaida. Ninaweka lebo yangu ambayo inaonyesha kazi ambayo mafuta yanafanya mwilini.
Amina. Basi haya mafuta yako tayari kwa ajili ya matumizi ya wanaume. Haleluya jamani.
Amina.
Yametengenezwa kwa vitu vya asili sana ambavyo vipo kwenye jamii yetu ya kila siku, na tukiwa ugogoni tukiwauliza wazee wa Kigogo wanaweza katuonyesha dawa ambazo tunaweza tukazitumia pia. Kwa hiyo wanaume, haya mafuta kila mmoja anaweza katumia. Kuna mahali fulani unaweza kufanya massage, unaweza kujipaka, ila haya mafuta huruhusiwi kuchanganya na mafuta mengine jamani. Haya ni yenyewe tu. Unapotumia haya hautakiwi kutumia mafuta yoyote hasa yenye petroleum. Asante.
Yes.
Dokta, na swali. Maana mafuta yetu yametengenezwa kwa vile vitu ambavyo tunaweza kula. Habari gani tukiala?
Haya mafuta yanafaa kuliwa. Vitu vyote vilivyomo humo vinaruhusiwa kuliwa kama chakula. Haya mafuta unaweza ukala. Haya mafuta ni chakula.
Unakula.
Na ndio maana kitu chochote unachopaka kwenye ngozi yako hakikisha ni kitu ambacho unaweza ukafanya nini? Ukakila. Kwa hiyo hiki ni chakula. Ndio maana vitu vyote vilivyoko hapa ni vitu vinavyofaa kwa matumizi ya chakula. Aya, unaweza ukala baba. Huyu bwana anataka kuyaonja kabisa mdomoni hayo hapo. Na anawahakikishia kwamba yuko salama sana. Haleluya. Huyu jamani Tomaso mwenyewe. Naam, kwa hiyo Mungu atubariki sana. Kesho nitaomba kwa viongozi kipindi hiki kiweze kuwa cha kwanza ili kisigonge Sabato. Kesho usipange kukosa. Kesho natengeneza mafuta ya aina hizi mbili, mafuta ya kike na mafuta ya nywele.
Utamwona.
Haleluya. Chelewa, chelewa uone. Jamani, alafu ninafundisha hapa bure. Nikitoka hapa ujasiriamali huu, biashara. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.
Amina.